Na sasa hivi watajisikia vipi kuhusiana na kisima hiki kuweza kupatikana katika eneo hili. Habari yako dada?
Nzuri. Asalamu, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mwansiti Omari, ni mkazi wa Kipumbwi, wilaya ya Pangani, kijiji cha Kipumbwi, mtaa wa Mzimba.
Alaikum salam.
Kusema kweli, wapenda heri, tunashukuru sana kwa msaada ambao mnaotusaidia, ambao kutuwekea visima. Kikweli siku za nyuma tulikuwa tukipata tabu sana ya kuhusu swala zima la uchotaji wa maji. Tulikuwa tunapata shida kiasi kwamba maji tulikuwa tunatekea mbali, unatoka hapa mpaka Mkiziga, unatoka hapa mpaka uende mbali huko. Kuna sehemu moja kunaitwa Fumba Fumba. Fumba Fumba, yani upasikie hivyo hivyo. Kwa kweli Fumba Fumba ni mbali sana kwa ajili ya huduma zetu sisi za maji. Lakini tulikuwa tufikia hatua mpaka mtu unataka maji ya kutawaza basi unatayamamu kwa sababu kwa kukosa maji ya, hata yale ambayo ya kutilia tu udhu. Lakini kiukweli kabisa, yani hatuwezi tukasema sana shukrani zetu sisi kwenu. Yani kiukweli tunashukuru Mwenyezi Mungu awajalie muwe wamojawapo katika watu wa peponi. Kwa kweli yani tuna furaha kubwa sana ya kutusaidia kutupa visima kama hivi vya kuweza kukidhi mahitaji yetu. Mimi nyumbani kwangu ni pale, na sasa hivi nimepata maji hapa, nashukuru, na familia yangu tutapata maji ya kutosha. Hata pia mtu unapokwenda kuoga utaoga vizuri, utatakata. Tunawashukuru sana kiukweli kabisa, Wapenda Kheri Foundation, Mwenyezi Mungu amisaidie na amilipe kutokana na msaada wenu ambao mmeutoa katika wanakijiji wa Kipumbwi. Asante sana.
Amina, inshallah na nyie Mwenyezi Mungu pia awazidishie kwa kuweza kutumia maji haya kutokana na sadaka hii, wafadhili wetu waweze kuzidishiwa zaidi. Nikiripoti kutoka Kipumbwi wilayani Pangani mkoa wa Tanga, mimi ni Juma Yahya Shekimweri wa Wapenda Kheri